In 2000 unadanganywa na vice president ya miezi 3, na ilhali alikuwa na nafasi nzuri sana. By now huyo jamaa angekuwa ameshakuwa rais wa Kenya. By now angekuwa rais wa Kenya.
Alisema yeye ndiye atakuwa wa kwanza vice president, yeye ndiye atakuwa wa kwanza rais.
Ndio nakwambia anatukumbusha makosa yake. Yeye anafikiria ati ni kitu mzuri. Yeye anafikiria ni kitu mzuri. Mimi nilikuwa pale 2002, ilikuwa mara yangu ya kwanza kupiga kura. Sisi tunakutegemea, alafu ati unadanganywa imebaki miezi 3 ya uchaguzi. Miezi 3 ndugu zangu. Na tulikuwa tunaangalia kitu kubwa mbele. Jameni. Hiyo ndio unasimama unasema wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Hiyo barabara kama ni ndio wanasema barabara, hiyo hatuendi sisi. Hiyo wanasema hatuna pesa. Watu wa Ol Kalou wamewaonyesha hiyo pesa yenu haitawasaidia. Pesa is not the answer. Sisi tutatembea tu vile tunatembeanga Omar. Mimi saa hizi niko tayari kuingia Trans Nzoia. Nahitaji nini kwenda Trans Nzoia? Bora mafuta ya gari ikuweko, napiga barabara naingia Kitale. Wananchi watatupokea pale. Tumepata support bwana. Tuko na paybill number hapo kwa website yetu. Watu wanaekanga hapo pesa, tunalipa nayo DJ Spider na tunalipa tent ile stage. Ni nini ingine unahitaji? Unahitaji hiyo stage na kipaza sauti. Na watu waondokee wasikuje kuvuruga mikutano yetu, kwa sababu sisi hatuvurugi mikutano yao. Wacha tupige sherehe yetu vile tulipiga sherehe yetu pale Voi. Tunatoka tunaenda, tunakuumiza nini? Hakuna. So wale ambao wanasema mambo ya pesa, unajua kama Mzee Atwoli. Mzee Atwoli alianza na kitu alikuwa anaita password. Alisema yeye ati ndio yako na password ya uongozi ya Western. Niliuliza swali siku nyingine, so unataka kuniambia Atwoli amekuanga tu na hii password ametulia nayo, mbona asipewe Weta? Mbona hakupewa Weta hiyo password? Tungekuwa tushaingia kwa ikulu kitambo. Huyu Mudavadi angepewa hiyo password. Hata Raila si alikuwa shemeji ya Atwoli. Si mbona hakumpea hiyo password? 2022 tukitafuta kura, Atwoli alikuwa kwa presidential team. Hata mikutano ya strategy ilikuwa inafanywa kwa boma yake kule Kajiado. Mbona hakupeana hiyo password? Sasa hii anasema yeye ndiye ako na 1 billion ile ati anaweza pea Sifuna. Mimi sitaki pesa yako mzee, tafadhali. I don't need that money. Wacha wananchi wanitumie hizo 10 bob zao zenye wanatuma sahi kwa M-Pesa zetu. Tuta yani boss. Ya kama bali.
Omwami.
Mulembe FM, omwoyo kwa Baluhya.